Mbona unasumbua watu? Kulikoni? Kuna shida gani?
Kwa hata salamu hakuna, unasema kuna shida gani kweli? Aya, sawa. Habari yako?
Sijaziandika.
Haya bwana, utafanya nini? Nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu. Siku ya leo hakuna siku nafurahi kama siku ya leo. Yaani toka nilivyokuwa kidogodogo, hii ni kitoto na kuwa sijawahi kupata furaha kama siku hii ya leo. Sasa furaha nilokuwa nayo mke wangu, nataka nikuambukize hata wewe mwenyewe pia uwe na furaha hatari. Kwanza nakujazia watu. Najaza nzi, wanasema nzi wanajaa, au wanasema ukanga chips. Yani na nimekuja na wimbo mmoja mzuri hatari matata, wimbo special kwa ajili yako mke wangu. Nataka nikupe vitu yani, sauti na mtoa nyoka pangoni, ukisikia nyoka leo hii. Natoa mic. Niko ni kama nimeshika mic, niko kwenye jukwaa, afu naimba, namwimbia mwanamke mzuri kama Lulu. Penzi na kupenda. Twende.
Hebu.
Basi nakujibia mimi. Jitu nakupenda. Penzi nakupenda. Tuli hapo. Jamani. Kweli unanizalisha kwenye stage? Unanitupia makopo, chupa kwenye stage kweli?
Hivi una lingine lilokuleta hapa au umekuja kuniimbia?
Basi haina shida. Subiri. Usiondoke. Kuna kitu nataka nikufanyie kitu kizuri sana. Mke wangu. Cha fulani hivi. Amazing.
Ambo.
Sawa. Umeona hapa? Kuna 5 na masufuria hayo matatu. Shilingi 5,000 hiyo. Alafu umeona kuna kifaru. Geuza nyuma hivi kuna magorofa. Mali hela hiyo, shika.
Ya nini?
Chukua.
Ya nini?
Kifaru huyo. Vipi tena?
Ya nini?
Wewe shika.
Ya nini?
Shika na kupa maelekezo.
Mpaka unipe na maelezo ndo nitashika. Ya nini?
Hii nataka ukanunue matembele, alafu uchukue vitu vyako vile matunda matunda, uchafue meza kama kawaida yako mke wangu, mimi nakujua yani ukiamua kuchafua meza unachafua na inachafua na meza inanuka. Shika hii afu fanya mazingira. Ule rudisha mwili huo.
Umesikia mimi mgonjwa wa damu? Nimekaukiwa damu.
Ndio ukiwa mke wangu. Sasa bwana mambo si ndio hayo bwana.
Unakuja kuwagongea tu geto na sumbua kwa shilingi 5,000. Ndio na pesa mwanaume.
Lakini hakuna 10,000 pasipokuwa na 100. Wewe unafikiri kwa kila siku mimi nikakuletea hii hapa shilingi hapa shilingi 5,000. Kila siku nikuletee 5,000 hizi. Kwa miaka hiyo mitatu au miwili. Wewe unafikiri sijakulipa deni lako au kupunguza mke wangu?
Kwa hiyo
Hakuna 5,000 pasipokuwa na 100.
ili ukitaka tuongee vizuri, katafute pesa ulipoziweka pesa zangu ulete hapa ndio tutakuchekea.
Usifanye hivyo.
Hivi una akili au hauna akili? Utakuwa na mapungufu ya akili. Aya, ondoka.
Mimi mke wangu.
Ondoka.
Si ndio kini ndio hapa kati nimekufuata wewe jamani.
Ondoka hivyo.
Mimi nimekuja ili mradi niweze kukupa maneno mazuri matamu, maneno ambayo yanamtoa nyoka pangoni mke wangu. Unajua umenimisi muda mrefu sana tuyapigia stories zetu zile.
Atoka. Toka nakwambia. Hello, toka hapa mwokota makopo. Ondoka.
Shika tu.
Toka. Hello. Mwizi! Mwizi! Toka.
Sasa haya.
Toka hivyo.
Sasa wote unasema mwizi.
Watakupiga kama sikujui.
Jamani Pejo, ina maana hujaniona au ni kwamba ni dharau tu? Ina maana kwamba mimi jamani ni kama umeniona gogo tu. Ina maana unifahamu, unanipita hivi kweli?
Shida kubwa mimi ningepita ni nini? Salamu yangu itakusaidia nini?
Jamani, wewe ni shemeji yangu mimi. Tusalimiane.
Nani shemeji yako? Mimi sio shemeji yako na siwezi kuwa na shemeji kama wewe. Puuzi wewe.
Sasa
Nini? Nini?
Asa wewe si mjengezi mwenzangu? Hapo kuna kitu gani ambacho hujakijua jamani?
Nani mjengezi mwenzio?
Si wewe.
Wewe kweli hauko timamu.
Sio mkali basi. Sio mkali. Unajua, nisikilize nikwambie kitu kimoja Pejo. Unajua Pejo, wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri, unavutia, alafu umependeza.
Wewe! Sifa za kijinga sitaki. Huo upumbavu ambao unamwagia mwenzio mpaka anachanganyikiwa akili mimi sitaki. Mimi sio lolo. Sitaki ujinga. Sifa hizo kampe yule mwenda wazimu mwenzio. Mpuuzi wewe.
Aya. Sawa basi. Tufanye Aisha.
Yameisha yeye.
Ya maisha. Subiri basi, subiri bana.
Una kipi kipya?
Subiri. Mbona haraka sasa? Subiri kwanza. Ya. Tulia. Tulia. Taslim. Pesa ya Kitanzania. Sasa nakupa hii hela umpelekee mke wangu Lolo. Sawa? Mwambie bwana nimekutana na mume wako amenipa hii pesa kwa ajili ya matumizi. Yani
Mimi nahisi wewe hutumii akili.
mimi sinajua mke wangu anapenda penda masu fulani, vitu vizuri, ajilamba safi safi kabisa. Shika.
Wewe ni mpuuzi kama ambavyo yaani unavyoonekana ni unawakilisha kilichopo moyoni mwako. Hivi wewe na akili zako timamu unanipa mimi hela nikampe mkeo? Yaani naanzaje kufanya huo upumbavu? Kwa nini usichanganye mbariga zako kapeleka kule?
Jamani.
Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane. Nina vitu vingi vya kufanya, sio huo ujinga, umenielewa? Ukiona ni muhimu nenda.
Lakini shemeji yangu, usifanye vitu kama hivyo. Unajua wewe ni shemeji yangu. Na kama ni shemeji yangu ni mtu ambaye tuna
Nishakwambia mimi sio shemeji yako. Na mimi sio barua pepe, sio posta, ni Pejo. Nina vitu vingi vya kufanya, sio ujinga ambao unataka kuniambia wewe ni ufanye. Umenielewa? Kama unaona ni muhimu kuchukua hii hela kumpelekea mkeo, mimi naichukua hii hela, nafanya hivi. Kanunue kiwembe, nyoa huu upumbavu ulioko usoni kwako. Ikiwezekana na kichwani, watu wakuangalie vizuri, labda akili itakaa sawa. Maana upumbavu umekuja kwa sababu ya haya madude. Nyo. Puuzi wewe.
Ukisikia mtu anachamba, anaongea, kibelenge kinakimbia kina maneno, hichi hapa hiki.
Wizo. Acha kulala na wewe. Ili unaweza kuamini eti nimetoka mimi tu afu hela nimeacha ndani.
Ah.
Ngoja nichukue hela maana niliacha huko ndani. Ngoja nichukue. Nikachukue vitu vyangu. Ehe.
Mm.
Nimekumbuka. Ningesahau ningeumwa. Nimekutana na huyo chenga wako hapo. Hapo nyuma hapo.
Nani?
Mtu mwingine zaidi ya jitu. Kanisimamisha. Ananipa 5,000. Kanipa 5,000 nikuletee bebi wake ule sotojo sotojo unawiri.
Yule chizi yule akili yana itakuwa alivyotoka hapa ndio umekutana naye wewe huko.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba alikuja hapa na hiyo 5,000 yake?
Mhm. Ndio. Eti hela hii hapa mke wangu, nenda ukanue tembele, ukanue na matunda matunda, ule unawili. Nikamwambia wewe una akili wewe. Ai unazikutosha toka yule mtimu hapo namwitia kelele za mwizi.
Huba haba.
Ubali na wasuma.
Mtimulia mbali uko na elfu 5 yake.
Mwenzi anakupenda, unajua anakupenda. Yaani anakusanya makopo mwenyewe anaenda na anauza. Unajua mpaka upate 5,000 kwenye makopo sio mchezo. Anakupenda yule wewe. Hata naona unampenda, najua unajua. Ngoja nichukue hela mimi.
Tuheshimiane, sipendi. Oho. Utajijua wenyewe, wewe naye nitawachanganya kundi moja, wewe haya tu.
Niliacha hela mimi. Sasa kwanza na wewe. Kwa nini umelala sasa?
Nimepumzika jamani.
Hamna kupumzika, yani mpaka kucha unaandaandaa basi hapo mimi nikirudi mambo ya surprise yanakuwa nini? Fresh.
Sasa nifanyeje?
Amka basi ukuta hata unaandaandaa vitu.
Sawa, nitapanga ukirudi.
Amka bwana we naye, mbona hivyo?
Jamani, kwani kulala kuna shida na wewe?
Amna, acha kulalalala. Unalalaje hivyo bwana? Unakuwaje hivyo? Unakuwa kama mjamzito. Ah, we. Usije ukaniambia kafanya mambo. Kakuacha na mimba. Usije umeacha na mimba na
Ask miss.
Tujiandae. Kama umeachwa na mimba wewe. Lakini ni vizuri tupate mtoto wa kucheza naye.
Mwacha kunichanganya bwana.
Wizo.
Mpiga
Maiwi.
tairi lako tena lipia siku moja.
Maiwi, andaa vitu, hamna kwenda kulala, hamna kulala. Hakuna kulala. Wewe nitawasurprise yote ndani, njoo kaya. Sio kukaa. Njoo andae. Mapenzi yataua watu nyie. Mambo.
Poa.
Nataka nipeleke hapo center.
Wapi?
Hapo Magengeni.
Afa nimeshakukumbuka. Nauli unayo?
Ha? Kwa mimi naweza nikakusimamisha hapa bure au?
Ah, nimekukumbuka. Ukumbuka kilichotokea siku ile pale?
Kwa hiyo unafananisha.
Ah, wewe ukawahi kuingilia huku ukatokea kule.
Wewe usichanganye, kuna kujumlisha na msalaba. Yule aliyokufanyia ni mwingine na mimi ni mimi. Alikulipa nani? Mimi si ndo nilikupa hela?
Ah, ingia.
Acha maneno mengi bro.
Eh, nakwambia nauli mfuko wa shati.
Acha maneno mengi. Kama unataka kufanya kazi tufanye kazi. Mimi makelele sitaki. Tusifananishane babu.
Ndio nakwambia panda, lakini nauli mfuko wa shati.
Ah. Nauli yako ipo.
Sawa.
Kama huwezi nishushe. Mimi ngonjera sitaki, twende bro. Pia.
Nauli iwe mfuko wa shati.
Babu, kama inawezekana kwenda twende, kama haiwezekani nishushe. Bajaji zipo nyingi tu hapa.
Sawa, kaa kwa kutulia, lakini hakikisha nauli iwe mfuko wa shati.
Nakaa sawa basi twende kelele.
Eh, hakikisha nauli iwe mfuko wa shati, sio kelele.
Ah.
Usinitulize mimi kwenye bahari.
Sikutulizi bana, acha ngonjera. Kama okay. Hajafanya chochote. Yaani huyu mwanamke vitu vyote vipo kama nilivyoacha. Sasa alikuwa anafanya nini?
Umerudi?
Usiniambie ulienda kulala.
Nililala.
Kumbe wifi na makusudi. Serious?
Kwani usingizi?
Sasa unaanzaje kulala wakati kuna vitu ambavyo vinatakiwa vikae sawa?
Sasa nifanyaje na wewe lakini haya umekuja nani? Niangalie.
Uangalie vinakuhusu.
Kwani sumu hii?
Kama nyinyi nimemwekea sumu.
Umbea nao mzee.
Mimi nataka yeye ndio limlipukie bomu. Na vitakulipukia wewe. Unajua vitu vyenyewe mimi nimeandaa kwa mabomu mabomu. Kama je sumu.
Niangalie na wewe hata kidogo.
Angalia. Angalia uliziki.
Sasa je.
Hey, mbea huu.
Umbea suna kwa mwanamke dada.
Ka?
Shuti kiatu kizuri vinaenda kumpa. Unamzadia.
Si rafiki yangu.
Yule mchawi unampa hivi avae.